Wapendwa watazamaji wa Ukonga Media, habari za muda huu. Kwa jina naitwa Dorothea Martin Daudi, ni muuguzi mkunga. Tunaendelea na somo letu kwa siku ya leo. Kama tunavyokumbuka kipindi kilichopita, tulikuwa tunazungumzia madhara ya kutokutibu shinikizo la juu la damu. Tulipitia kwa haraka haraka tukaona ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavipata kama mtu asipofuatilia vizuri matibabu ya changamoto hii ya shinikizo la juu la damu. Tuliona vitu vingi, lakini tulijikita zaidi kuzungumzia swala la tunasema ni stroke au kiharusi. Tuliona maana yake ambapo tulisema kwamba kiharusi kinasababishwa pale ambapo ubongo wa binadamu unakuwa umekosa flow ya damu, yaani kwamba sehemu ndogo ya ubongo wa binadamu inapokosa damu, ambayo hiyo damu tunasema kwamba imebeba vitu vingi ikiwemo na hewa. Kwa hiyo inapokosa damu ndo inapelekea huyo mtu anapata changamoto hii ya kiharusi. Sasa leo tutaangalia aina ya hii changamoto ya kiharusi. Kwanza kabla hatujaendelea kuona aina hizi za huu ugonjwa wa kiharusi, tuangalie kwamba huyu mtu anapataje kiharusi, na anapopata kiharusi inampelekea mwingine anapata changamoto inakuwa ni kubwa zaidi, mwingine anakuwa na unafuu kidogo. Hii inatokeaje? Tumesema kwamba ubongo wa binadamu unafanya kazi muda wote, yani umelala, umesimama, unatembea, uko unafanya kazi. Yani ubongo wenyewe muda wote unafanya kazi. Kwa hiyo kama muda wote ubongo unafanya kazi, kwa hiyo unahitajika upate ile tunaita ni flow ya damu ambayo ni nzuri na inafika kwa kiwango kile kinachotakiwa. Sasa ikitokea kwa sababu yoyote ile ubongo au sehemu fulani ya ubongo ikakosa flow ya damu kwa sekunde chache tu, sekunde kama 10 hivi, tayari huyu mtu itampelekea apate changamoto, anaweza akazimia. Kama yani ubongo haujapata tu damu kwa muda wa sekunde chache tu hizo 10, huyu mtu anaweza akazimia. Unashangaa tu mtu kadondoka ghafla akazimia. Kwa sababu tu nini? Sehemu ndogo ya ubongo haijaweza kupata damu. Lakini pia ikitokea sasa hili tatizo la sehemu fulani ya ubongo kukosa damu kwa muda mrefu kidogo, tuseme kuanzia dakika 4 mpaka 6, hii inakuwa ni changamoto kubwa zaidi, inampelekea mtu kupata madhara makubwa zaidi ambayo moja kwa moja yatapelekea ulemavu. Kwa muda huu mfupi kabisa tumeona kwamba kumbe ubongo ukikosa damu, yani inakuwa inaleta shida kubwa sana. Sasa huko mbele kadri tunavyoendelea tutaweza kujua kwamba imekuwaje sasa mpaka huu ubongo umekosa damu na kusababisha madhara kama haya ambayo tunayasema. Kuna aina kuu tatu za kiharusi au tunasema ni tunaita ni nini, kupooza au tunasema ni stroke, yes. Aina ya kwanza na ambayo inaongoza kwa asilimia kubwa kwa takriban asilimia 87 ya wagonjwa wote ambao wanakuwa wanapata changamoto hii ya kiharusi wanakuwa katika kundi hili la kwanza kabisa ambalo kitaalam tunaita kwamba ni ischemic stroke.
Kwamba hii inakuwa ni stroke au kiharusi ambacho kimesababishwa na yani ile sehemu ndogo ya ubongo inakuwa imekosa hewa. Imekosa hewa kwa namna gani? Kwamba damu imeshindwa kufika sehemu husika, kwa hiyo ubongo huo au seli za sehemu hiyo ya ubongo hazijapata kile kinachohitajika, yani hazijapata hewa ambayo inahitajika, hivyo kupelekea zile seli zinaharibika na kufa kabisa. Hii hapa inasababishwa na vitu mbalimbali. Tuchukulie mfano labda ni katika barabara. Sasa kwenye barabara ikitokea pakawa na kizingiti chochote ambacho kinazuia labda ni usafiri, useme labda kama ni gari au pikipiki au kitu chochote ambacho kishindwe kuvuka kwenda upande wa pili, kwa kwamba upande wa pili unakosa huduma ambayo ingeweza kupelekwa na usafiri. Tunasema kwamba yani kwa mfano kama ni gari labda ilikuwa inapeleka mahitaji upande wa pili, pakatokea na labda barabara imezibwa, au tuseme ilikuwa ni daraja limevunjika, kwamba sasa hii gari haiwezi kupita, kwa upande wa pili unakosa huduma hiyo. Ndio sawa sana hiki sasa ambacho tunakizungumzia kwamba hii ischemic stroke ambayo tunasema ni inatokea pale ambapo upande wa pili wa ubongo umekosa kupata damu ambayo ndani yake imebeba oxygen. Kwa hiyo inapelekea ubongo unaharibika, unakufa. Kwa sababu gani? Panaweza pakatokea na damu ambazo zimeganda. Inaweza ikawa ni kama vibongebonge vya damu vimesafiri kutoka sehemu nyingine ya mwili, vimetembea mpaka bahati mbaya vikawa vimefika kwenye mishipa midogo kabisa ambayo inapeleka damu kwenye ubongo, sababu tunajua mishipa inakuwa inatofautiana size kulingana na sehemu. Tunasema kwamba mishipa ya kwenye damu ya kwenye ubongo inakuwa ni midogo sana. Sasa kama panakuwepo na damu ambayo tuseme kwamba imeganda, kwa hiyo inapofika kwenye ile mishipa midogo kabisa ya damu inayopeleka damu kwenye ubongo ikaziba mahali, kwa hiyo inatengeneza kwamba panakuwepo na kizingiti, kwamba sasa damu haiwezi ikavuka kile kizingiti kuweza kufikia sehemu husika ambapo ilikuwa inahitajika kwenda. Sasa hapa palipozibwa, upande huu unaendelea kuwa na damu, utaendelea kuwa sawa, lakini ule upande wa pili ambao umezibwa hautaweza kupata damu, ina maana oksijeni haitaweza kufika, sijui ni kama ni nutrient hazitaweza kufika kule. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa kinachosababisha hizi seli za ubongo zife ni kwanza kabisa ni hiyo kukosa hewa. Kwa ile sehemu ya ubongo ambayo inakuwa imekosa hewa, moja kwa moja inafanyaje? Inaathirika tena kwa asilimia kubwa, inakufa kabisa. Kama tulivyosema kipindi kilichopita kwamba sasa kama hii, yani hiki kizingiti kimetokea labda upande wa kushoto wa ubongo, kwa hiyo huyu mtu atakuja kupata stroke upande wake wa kulia. Kama labda hii mishipa imeziba upande wa kulia, huyu mtu atakuja kuathirika upande wake wa kushoto. Kwa kumbe sasa kuzibwa kunaweza kukasababishwa na hicho kitu ambacho nimesema ni damu iliyoganda, au saa nyingine inaweza ikawa ni mafuta. Tunasema kuna baadhi ya mafuta ambayo yanaweza yakawa yameingia kwenye ule mfumo wa nini wa damu inavyotembea. Yaani ni vipande vipande vya mafuta tuseme. Kwa sasa inafikia hatua pale inapofika kwenye mshipa mwembamba kabisa vinaziba, au saa nyingine vinarundikana kwenye ule mshipa wa damu, matokeo yake vinapelekea damu inashindwa kupita vizuri pale, panaziba kabisa. Kwa pakiziba hivyo, upande wa pili unakosa damu, upande wa pili unakosa hewa, mwisho wa siku hizo seli zinakufa.
Zikifa hivyo ndo mtu anapata changamoto hii, tunasema changamoto ya kiharusi. Hiyo tunasema ni inachukua asilimia kubwa ya wagonjwa wanaopata kiharusi, kwamba wanakuwa kwenye asilimia 87 hivi. Kwa sasa katika watu wengi wanaopata aina hii ya kiharusi, ukichukua wagonjwa 100 ambao wamepata kiharusi cha aina hii ambayo tunasema kwamba ni ischemic stroke, kwamba stroke ambayo imesababishwa na ubongo kukosa hewa na kupelekea kufa, ni 3%. Tunasema kwamba kati ya 100 watu watatu wanakuwa katika hatari ya kupoteza maisha au wanapoteza maisha kabisa. Kwa sababu gani? Hii inakuwa inawapa changamoto kidogo, sababu kama ubongo huo umekosa damu kwa muda ambao ni mrefu kidogo, wanaweza wakapata ulemavu mkubwa ambao saa nyingine unaweza kapelekea mpaka kupoteza maisha. Lakini aina nyingine ya kiharusi tunasema kwamba ni hemorrhagic stroke, kwamba hii hapa ni pale ambapo mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye ubongo imepasuka. Ikipasuka sasa, nini kinachofanyika? Ni ile damu inavilia kwenye ubongo. Damu ikivilia kwenye ubongo inasababisha panakuwa na mwongezeko wa ule mgandamizo, tunaita ile pressure ya kwenye ubongo inakuwa imeongezeka. Kwa sasa kama pressure ya kwenye ubongo inakuwa imeongezeka, tayari inapelekea kwamba huo ubongo unakuwa hauwezi kufanya kazi yake kisawasawa, na inapelekea mtu kupata changamoto hii ya kiharusi. Aina hii ya kiharusi inachukua 13%. Kwa katika wagonjwa wote ambao wanakuwa wamepata kiharusi, 13% wanakuwa wamepata changamoto hii ya aina hii ya pili ya kiharusi. Na tunasema tafiti zinaonyesha kwamba hawa watu, asilimia kubwa ya watu wanaopata hemorrhagic stroke wenyewe 50% au nusu ya wagonjwa wanaopata aina hii ya stroke wanakuwa katika hatari kubwa ya kupoteza maisha au wanapoteza maisha kabisa kwa muda mfupi tu. Kwa sababu ya nini? Sababu kwamba yani ile damu inavyovilia kwenye ubongo inakuwa ni hatari sana na inapelekea watu hawa kupoteza maisha kiurahisi sana. Kwa ndo maana tunasema kwamba 50% ya watu ambao wanapata hemorrhagic stroke au kwamba ambao wanapata changamoto kwamba mishipa ya damu imepasuka na ubongo ukawa nini, tuseme kwamba damu ikawa imevilia kwenye ubongo, asilimia kubwa wanapoteza maisha, na nusu yao wakipata huduma mapema angalau wanaweza kupata unafuu. Kwa sasa tunaona wazi kwamba hii ni changamoto kubwa, na mtu anavopata kiharusi moja kwa moja inakuwa ni ngumu kuelewa kwamba shida ni nini. Kwa hiyo ni mpaka pale patakapofanyika vipimo kuweza kujua kwamba huyu mtu hii aina ya stroke aliyoipata imesababishwa na nini. Kwa hiyo inakuwa imechukua muda kidogo. Sasa kuna aina nyingine pia ya kiharusi ambayo tunaita ni, tunasema ni transient ischemic stroke au TIA. Hii hapa yenyewe inatokea kwa muda mfupi tu, mtu anaweza akapata changamoto hii ya kupoteza fahamu kwa muda mfupi tu, lakini anaweza akapoteza fahamu au akakosa nguvu labda upande wake wa kushoto au kulia kwa muda. Lakini dalili zote hizi zinaweza kuisha baada ya muda mfupi. Kwa mfano, unaweza ukachukua mpaka masaa 24 kwa mtu anakuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hii hapa TIA tunasema kwamba ni kama ni alarm tu ya kumwashiria mtu kwamba anakuwa katika hatari kubwa ya kuja kupata stroke kubwa, kwa maana ya kwamba hii inakuwa imetokea nini, imekuwaje? Yaani kwamba kwenye ile flow ya damu pametokea na blockage ambayo imetokea kwa muda mfupi, halafu baadaye damu ikaendelea, yaani imezibwa tu kwa muda mfupi, halafu baadaye damu ikaendelea kutembea kawaida. Kwa hiyo huyu mtu ndo unakuta kwamba amepata hii changamoto. Kwanza kabisa anaweza akapoteza fahamu ghafla, ndo unaweza kumjua kwa staili kwamba mtu anakuja mtu hospitali anasema alidondoka tu ghafla kama amepoteza fahamu na nini, lakini baadaye anaonekana amekaa vizuri. Lakini mtu kama huyu anaweza akashindwa kumeza chakula, labda akashindwa kufanya kazi zingine za kawaida, kwa mfano labda hata kushika kitu, kukitengeneza kitu, yani kutumia mikono yake vizuri, kwa sababu anaweza kaa mkono mmoja labda umekosa nguvu kabisa, au mguu umekosa nguvu, au saa nyingine hata asiweze kuona vizuri, au mdomo wake pia unaweza kaa hauwezi kukaa vizuri sababu ya nini? Amepata shida kwenye upande wake mmoja. Kwa hizi zote zinakuwa ni dalili tu za kwamba huyu mtu alipata changamoto hii. Unakuta mwingine pia anapata ganzi, unaona, lakini hivi vyote vinakuwa vinatokea tu kwa, yani vinampa mtu alarm au vinamsaidia pale ambapo anakuwa amefikishwa hospitalini, anavyoeleza mambo kama hayo kwamba alipata mshtuko wa ghafla akazimia, halafu baada ya kuzimia vikatokea hivi na hivi. Kwa hiyo vinamsaidia mhudumu wa afya aweze kugundua sasa kwamba huyu mtu ana hatari ya nini, ya kupata stroke, au amepata sasa nini, alipata hii aina ya stroke ambayo inakuwa ni, yani tunasema kwamba sio kubwa sana, ni kiharusi kidogo. Na ni watu wengi wanapata, japo kuripotiwa inakuwa ni ngumu, sababu mtu inaweza ikamtokea labda yuko nyumbani au yupo katika mazingira ya kazi hivyo, lakini sasa mpaka anafika hospitalini hizo dalili saa nyingine zinaweza zimeshapotea. Kwa kumbe sasa hii inakuwa yani ni kama alarm mtu inakupa kwamba sasa ujue kwamba muda wote hapa unaweza ukajikuta unapata changamoto hiyo. Kwa tuangalie pia dalili za nini, tuangalie hizi dalili za kiharusi zinakuwaje, au mtu anayepata kiharusi anakuwaje. Kwanza kabisa unaona mtu anapata maumivu makali ya kichwa, saa nyingine anaweza kaa yani kama amechanganyikiwa fulani hivi kwamba hawezi kuongea vizuri, au pia hawezi kuona vizuri, amepata ganzi, anakuwa anahisi kizunguzungu. Hivyo vyote ni dalili ambazo anaweza akaa anazionyesha mtu huyu ambaye amepata changamoto ya kiharusi. Pamoja na hiyo sasa kwamba upande mmoja wa mwili wake unaweza ukawa haufanyi kazi vizuri. Yaani kwa mfano kama akinyanyua mikono yake juu kwa pamoja hivi mmoja utawahi kushuka haraka zaidi kwa sababu unakuwa hauna nguvu. Au hata kama akismile mdomo wake unaweza ukawa unalegea unaenda upande kwa sababu hauna nguvu. Lakini pia huyu mtu anaweza akawa anapata shida pia, anaweza akawa anatapika kwa sababu yani sehemu ya ubongo ambayo inakuwa inahusika katika tunasema kwamba ina control mambo ya kutapika na nini, inakuwa labda imeathirika. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anatapika sababu ya nini, ya tunasema increased intracranial pressure, kwamba pressure ya kwenye ubongo inakuwa imeongezeka, kwa hiyo inasababisha mtu saa nyingine anakuwa anatapika. Kwa kumbe sasa kuna dalili hizi ambazo mtu unaweza ukawa unaziona, lakini kitu kikubwa kabisa kujua huyu mtu kwamba amepata ni kiharusi na nini ni hiyo ambayo unakuta upande mmoja wa mwili wote unakuwa hauna nguvu au umelegea.
Sasa kuna sababu zingine pia ambazo zinaweza zikapelekea mtu kupata kiharusi, tofauti na hizi ambazo tumesema kwamba ni shinikizo la juu la damu ambalo limepelekea labda huyu mtu mishipa ikapasuka. Kuna vitu vingine pia kwamba kama tulivyosema kwamba kuna mishipa ya damu kuziba ambayo tunaita kwamba ni atherosclerosis. Mishipa inavyoziba hivyo inaweza ikaziba labda kwa mafuta kama tulivyosema, inaweza ikaziba kwa damu ambazo chembe chembe za damu ambazo zimeganda. Kwa hivi vyote vinapelekea huyu mtu pia aweze kupata nini? Aweze kupata kiharusi. Lakini kuna kitu tunaita thrombosis. Thrombosis ni nini? Ni vitu ambavyo vinakuwa vinatembea kwenye mfumo wa damu. Yaani unaweza kukuta labda ni kipande cha damu kilichoganda kinakuwa kinatembea kwenye mishipa ya damu, ambacho pia kikifika sehemu ambako kitaziba kinasababisha hii ambayo tunasema ni no, tunaita ni embolism. Embolism ndo hichi kitu ambacho kinakuwa kinatembea kwenye mfumo wa damu. Yaani kwa mfano inaweza ikawa ni hewa, inaweza ikawa ni damu imeganda, kipande cha damu kilichoganda, au inaweza ikawa ni vipande vipande vya mafuta ambavyo vinatembea kwenye mfumo wa damu. Kwa mwisho wa siku pale vinapofika kwenye mshipa mdogo kabisa vinaganda au vinaenda vinajazana mahali vinaziba. Kwa hivi vyote pia vinaweza vikamsababishia mtu kupata kiharusi kwa sababu kama hizo. Lakini kuna mishipa mingine ambayo inakuwa tu iko dhaifu. Kwa hiyo kama iko dhaifu inakuwa pressure ikiongezeka kidogo inakuwa ni rahisi kwake kupasuka. Lakini kitu kingine mtu anaweza akapata majeraha. Sasa majeraha haya tunasema mtu anapopata majeraha ya kichwa, saa nyingine anaweza akamsababishia labda damu ikavilia kwenye ubongo au baadhi ya mishipa ya damu ikawa imeumizwa. Kwa kitu kama hiki kinapelekea sasa huyu mtu aweze kupata kiharusi pia. Kwa sasa kuna vitu ambavyo sasa huyu mtu anapaswa kuvifanya, au kama tukiona mtu amepata changamoto hii ya kiharusi. Kwanza kabisa, cha kwanza tunapaswa kumpeleka kwenye matibabu haraka kwa wakati, ili aweze kuhudumiwa kwa wakati na uwezekano wa kuokoa maisha yake uweze kuwa mkubwa zaidi. Sababu pale anapowahi hospitalini ataweza kutibiwa, ataweza kupewa dawa ambazo zitamsaidia sasa kuweza kupunguza changamoto hii ambayo anakuwa ameipata. Saa ingine kuanza kutibu kidogo kidogo, japo huwezi ukatibu moja kwa moja, lakini tunaanza kutibu kidogo kidogo, hasa hasa kwa yule ambaye anakuwa amepata, yani tuseme kwamba kiharusi ambacho ni kikubwa zaidi, kwamba labda alipata hii aina ya kwanza au aina ya pili, kwamba alipata labda ischemic stroke au alipata hemorrhagic stroke. Kwa kama ukimwaisha hospitalini mapema, kuna dawa ambazo atazipata ambazo zitasaidia labda kuyeyusha kama ilikuwa ni damu iliyoganda, zitaweza kusaidia. Lakini pia kwa namna yoyote ile ataweza kusaidiwa kuzibua labda hiyo mishipa ambayo imeziba, na huduma nyingine nyingi ambazo anaweza kazipata na zikampelekea kuweza kuokoa maisha yake kwa wakati. Kwa hiyo ataweza kutumia dawa, lakini pia anaweza kufanyiwa upasuaji kwa namna yoyote ile kulingana na tatizo lilipotokea, ili kuweza kumsaidia tu kwa wakati. Na baada ya hapo sasa hivyo vyote vikishafanyika, tuchukulie kwa huyu mtu ambaye amepata ulemavu kabisa, kwamba damu yake, yani kwamba ubongo ulikosa damu kwa muda mrefu, labda kama tulivyosema kuanzia dakika 4 mpaka 6 hapo, na ikampelekea kupata ulemavu. Kuna kitu kingine pia ambacho ataendelea nacho, mbali na kutumia dawa, mbali na kufanyiwa labda operation kwa ajili ya kurekebisha labda kama ile mishipa iliyopasuka kuiziba, labda kama kuna sehemu ambapo pamevilia damu kusafisha na nini. Kwa hiyo mbali na huduma zote hizo ambazo anaweza akazipata, kuna kitu kingine pia ambacho ataendelea kufanya kama tiba mojawapo, tunasema ni mazoezi tiba. Kwa huyu mtu pia ataanza mazoezi kwa sababu anakuwa yani ameshapoteza uwezo wake, saa nyingine uwezo wa kufikiria vizuri unakuwa umeshapotea, kwa anaanza kujifunza upya. Kwa hiyo atakuwa na mazoezi haya ya kujifunza, kuongea, ni kushughulisha ubongo, namna ya kutunza kumbukumbu, ataanza kujifunza na upya namna ya kuongea. Saa nyingine kama ni mkono ulikuwa umeshindwa kufanya kazi, mkono, mguu, ataanza yani ile hatua ya mwanzo kabisa, kwa anakuwa ni anafanya mazoezi kwamba aweze kutembea, anaanza upya kabisa namna ya kujifunza kutembea, namna ya kushika vitu. Yani ni hivyo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linakuwa ni endelevu, kwa hiyo ni tiba ambayo inakuwa ni endelevu. Anaendelea kutumia dawa, lakini pia anaendelea kupata na haya mazoezi ambayo yanakuwa yanamsaidia sasa aweze kurejea katika ile hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, kikubwa zaidi ninachowaomba ni kwamba tuwe tu na utaratibu wa kuweza kupima afya zetu mara kwa mara, sababu unakuta mtu anatembea ana changamoto lakini kumbe hajijui. Unaona, kuna vipimo ambavyo pia huwa vinaweza kuonyesha kama labda una hatari ya kuweza kupata changamoto kama hii ya kiharusi. Kwa mfano kama mtu ukishajijua kwamba una changamoto labda ya shinikizo la juu la damu, lazima utachukua tahadhari mapema ili usije kuishia kwenye kiharusi. Kwa utaweza kupata matibabu kwa wakati na mwisho wa siku hautaweza kufikia kwenye changamoto kama hii. Lakini kama sasa usipotengeneza utaratibu huu wa kupima, utatembea tu wewe ukijiona kwamba uko kawaida, lakini kumbe unatembea na presha ambayo ni kubwa. Mwisho wa siku ndo hivyo sasa pale mishipa ya damu inavyoishiwa uvumilivu, sasa ndo kama hivyo unakuta inapasuka. Mwisho wa siku labda ndo hivyo mishipa ya ubongo itapasuka, itasababisha damu kuvilia kwenye ubongo. Saa nyingine labda mishipa midogo midogo inayopeleka damu kwenye macho itapasuka, utasababisha upate upofu. Saa nyingine ndo hivyo labda utapata madhara kwenye figo zako, zitashindwa kufanya kazi kwa wakati, na mambo mengine mengi ambayo yanakupelekea tu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ulishindwa kugundua changamoto ulionayo mapema. Kwa wapendwa, niwakumbushe zaidi na zaidi kwamba tutengeneze utaratibu wa kupima afya zetu mara kwa mara. Jitengeneze tu wewe mwenyewe ratiba yako, haijalishi unaumwa hauumwi, lakini ukipenda tu kupima afya yako mara kwa mara inakusaidia sana kuweza kukutoa katika hatari ya kuwa na magonjwa haya ambayo mara nyingi sana yanakuwa hayana dalili, na hasa kwa mfano kama shinikizo la juu la damu halina dalili za kusema kwamba hapa mtu huyu utajua kwamba au atajijua kwamba sasa hapa presha yangu imepanda sana nikatibiwa na nini, huwezi jua. Kwa hiyo utatembea tu na presha yako 200, lakini uko mtaani unatembea tu unafanya kazi zako kama kawaida. Utakuwa unasema tu kichwa kinaniuma, mara nachoka, au nikitembea kidogo nasikia kuchoka sana, au napumua haraka haraka hivyo. Kwa hiyo wewe unakuwa unachukulia tu kawaida, au saa nyingine mtu anaona kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, labda malaria, nikapima malaria hivyo. Yaani yale maisha ambayo tunaishi maisha ya kimazoea kwamba tunajua mtu kwamba ukiumwa tu kichwa unajua hapa naumwa kichwa basi changamoto ni malaria. Kumbe hapana, inaweza ikawa sio malaria, kumbe kuna shida nyingine ya ziada. Kwa kikubwa ninachowaomba ndugu zangu, tujitahidi kutengeneza utaratibu wa kupima afya zetu mara kwa mara. Na cha zaidi sana ni waombe tuendelee kufuatilia vipindi hivi ambavyo vinakuwa vinatoa elimu kuhusu mambo mbalimbali ya afya.
Tujifunze, tukishajifunza tuweze kujisaidia wenyewe pamoja na kusaidia jamii yetu inayotuzunguka. Niwakaribishe sana kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma hizi za kupima. Tupo tunapatikana kama kawaida ambavyo tunasema taasisi ya TACODE tumejitoa kwa moyo kabisa kuweza kuwahudumia watu kwa kuwapima. Tutawapima, lakini pia tutawasaidia kuweza kupata madaktari husika ambao wataweza kuwasaidia katika matibabu kwa wale ambao wanakuwa wana changamoto. Lakini tutafanya pia kliniki ambazo itakuwa ni follow up, sasa mtu aweze kupata fursa ya kuweza kupima mara kwa mara. Kwa ni washukuru kwa muda wenu, ni washukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Kama imani yangu ilivyo kwamba kipindi hiki hakijapotea bure, kama sio mmoja, wawili, watatu watakuwa wamenufaika kwa hili. Kwa ni washukuru sana kwa muda wenu, karibuni tuendelee kujifunza zaidi. Niwatakie usiku mwema, asanteni sana.